وإذا كان الإسلام أمرك بحسن المعاملة مع المسلمين جميعا، فمن باب أولى أن تحسن معاملتك أو أن تحسن معاملتك مع أبيك وأمك. يعني هم أولى الناس بحسن المعاملة. يعني الحق سبحانه وتعالى حين تكلم عن الوالدين قال: وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. بعد عبادة الله مباشرة أتى الأمر بالإحسان إلى الوالدين. تسأل وتقول: يا شيخ، أنا الآن أعيش مثلا في تنزانيا، أبويا كافر، أبويا مشرك، أبويا غير مسلم، هل أعامل أمي غير مسلمة كذا كذا، هل أعامله بالحسنى؟ نعم، عامله بالحسنى كما أمرك ربك سبحانه وتعالى. يقول الحق سبحانه وتعالى: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. ثم ماذا يا رب؟ وصاحبهما في الدنيا معروفا. الله أكبر. يعني صاحب أباك وصاحب أمك في الدنيا معروفا حتى ولو كانا مشركين. يعني انظر إلى حسن المعاملة. فإذا كان الله يأمرك بحسن المعاملة مع المسلمين، فمن باب أولى وأحق الناس بحسن المعاملة هما الوالدان.
Naam. Ameendelea shekhe kutubainishia, tumetoka kwa waliokuwa si Waislamu kama alivyotangulia Sheikh Kamal, tumeingia kwa waliokuwa Waislamu ndugu zetu wenyewe kwa wenyewe. Sasa shekhe amekwenda mbele zaidi, ikiwa tumeamrishwa kukaa vizuri wenyewe kwa wenyewe Waislamu, ndugu yako ambaye si ndugu yako wa damu, basi katika watu wenye haki na waliokuwa aula zaidi kufanyiwa muamala uliokuwa mzuri ni wazazi wako, baba yako na mama yako. Hawa ndo aula nnasi bihusni lmuamala, ndio watu waliokuwa bora zaidi, nambari moja, ambao wanastahiki kufanyiwa muamala mzuri ni baba yako na mama yako. Isije ikawa unakaa na watu vizuri, watu wengine wa mbali, alafu huku nyumbani kwa baba yako na mama yako muamala wako na wao unakuwa si mzuri, utaharibikiwa na mambo yako na utakuwa huendi mbele. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ameshahukumu Mola wako kwamba asiabudiwe mwingine yoyote isipokuwa yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tumekatazwa shirki, alla ta'budu illa iyyah. Alafu jambo la pili baada ya kumalizika ibada na tauhidi, kumpwekesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala fil ibada, jambo la pili linalofuata wa bilwalidaini ihsana. Kwa hiyo ukishakumaliza kufanya ibada zako na mambo mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuamrisha, kinachofuata daraja ya pili ni kukaa vyema na wazazi wako, ukakaa vizuri na baba yako na mama yako. Na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wa in jahadaka an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Na wazazi wako wawili hawa, ikiwa watakutaka ufanye jambo la shirki, kwenda kinyume na amri zangu mimi, basi katika hayo usiwatii. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ule katika maisha ya kidunia, yale mambo ya kidunia ukae nao vizuri. Usije ukasema mimi ni Muislamu. Pengine kuna watu wamesilimu lakini wazazi wao sio Waislamu, baba yake ni Mkristo, yeye kashaingia katika dini, anauliza vipi huyu baba yangu nikae naye vizuri? Naam. Inakuwajibikia wewe ukae naye vizuri huyo baba yako au mama yako, hata kama yeye bado hajaingia katika dini, kwa sababu kuna haki ya uzazi baina yako wewe na yeye.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.